Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake kwenye maisha yetu. Ameendelea kutusaidia, ameendelea kutuwezesha. Hatimaye tumekutana tena hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo sitakuwa na mazungumzo mengi pamoja na wewe. Kuna vitu nataka niviweke sawa, hasa zaidi kuhusiana na ratiba ambayo tutakuwa nayo siku ya Ijumaa hapa madhabahuni. Nimeshakwambia kila Ijumaa sasa hivi tuna ratiba ya kuingia kwenye maombi ya mfungo, na unakuwa ni mfungo wa masaa 24. Kwa hiyo tunaanza Ijumaa asubuhi mpaka Jumamosi asubuhi. Na Roho Mtakatifu ameliachilia hili. Yeye ndo anajua ni mtu gani anatakiwa apate msaada, ni mtu gani anataka amwezeshe, na ni mtu gani anatakiwa avushwe mahali ambapo labda amekwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachokuja madhabahuni tunahakikisha tunatii na kutekeleza kile ambacho mbingu inataka madhabahu ifanye. Unanielewa vizuri? Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulipata nafasi ya kushiriki maombi yetu ya live Ijumaa iliyopita. Tulizungumza vitu vingi, tukafanya maombi kwa ukubwa kabisa. Shuhuda zimeendelea kuja madhabahuni nyingi sana, na kama ilitokea labda ulipitwa, mafundisho na maombi bado yanapatikana pale. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaendelea kujifunza na tukaendelea kuomba pamoja. Lakini nataka nikufahamishe kuhusiana na Ijumaa inayokuja. Maombi ambayo tunakwenda kuyaomba ni kuchukua kibali chako ambacho adui alikiiba kwenye maisha yako. Unajua kitendo cha kupoteza kibali ni kwamba unaanza kuwa na roho ni kama ya kukataliwa. Hakuna neema ambayo unaipata kwenye maisha yako. Kila kitu ni kama unalaana. Yaani hakuna kitu unagusa kinafanikiwa, hakuna watu sahihi utawapata kwenye maisha yako, hakuna kazi nzuri utaipata, hakuna biashara utafanya italeta matokeo mazuri, hakuna mahali utaishi bila ugomvi. Yaani umepoteza kibali. Yaani kuna kitu ambacho adui amekiiba kutoka kwako na ameanza kutengeneza mazingira hatarishi ya wewe kuonekana kama unakataliwa, kwamba haufai, lakini kuna kitu amekichukua. Kwa hiyo maombi ambayo yatafanyika Ijumaa hii, nataka nikupe hii taarifa mapema na ujijue kabisa kwamba wewe ndo unahusika au ni mtu gani anahusika. Na unaweza ukaalika watu kwenye Ijumaa hii, unaweza ukaalika watu wajiunge, kwa sababu imefika mahali sasa tumekuwa tunatumia nguvu sana, tunatumia nguvu kubwa sana kupambana na maisha yetu, lakini matokeo yameendelea kuwa kidogo, matokeo ni machache sana. Tumejikuta tunatumia nguvu kubwa sana kupambana kibiashara, lakini matokeo ni machache sana. Tumejikuta tunafanya kazi nyingi sana, tunaenda mbali, tunasafiri huku na huku, tunahangaika, wakati mwingine kazi za kudharaulika, za kudharauliwa, lakini matokeo ni madogo sana, ni madogo sana. Na wakati mwingine hata hayo matokeo madogo bado naye anakuja kushambuliwa na adui. Unajikuta hata hicho kidogo unachokipata bado kinagombewa na adui. Yatainuka magonjwa, itainuka shida hii, unajikuta inaisha yote, unaanza tena moja. Ni kwa sababu kuna kibali ambacho shetani amekunyang'anya, amekichukua, amekufunika na vazi ambalo linakufanya usitambulike wewe ni nani. Watu wengi sana tuko talented, wengi sana wana vipawa, wana vipaji. Tuzungumze nini juu ya wewe? Una ndoto kubwa sana, una karama, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Najua hakuna mtu ambaye Mungu hajamzawadia na zawadi ya kipekee ambayo ni ya kwako binafsi. Sasa unajikuta adui akisha kuwahi mapema anafunika ile karama yako, kile kipaji na kile kipawa anakifunika, na usijitambue wewe ni nani. Kwa hiyo unajikuta una struggle lakini una uwezo mkubwa sana. Na hata kama haustruggle basi unakuta kuna watu wajanja wawili watatu wanatumia kile ulichonacho kwa ajili ya kujinufaisha wao. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Na ndio maana watu wengi leo utasikiliza story mtaani, watu wanasema anatumia nyota yangu, au sijui nimeibiwa nyota, nimenyang'anywa nyota. Manake kila mtu ana kitu ambacho kinang'ana, kina faida kwenye eneo fulani. Kuna watu wana nyota nzuri sana kwenye biashara, kuna watu wana nyota nzuri sana kwenye uwekezaji, kuna watu wana nyota nzuri sana kwenye kitu fulani. Yani kila mtu ana eneo lake ambalo Mungu amempatia ili anufaike kwenye hilo eneo. Sasa usipokuwa makini na usipokaa vizuri na Mungu, utajikuta adui anatumia kitu ulichonacho wewe kujinufaisha yeye. Kuna mtu ananielewa anachokizungumza. Hizi ni siri za ndani sana, ni siri za ufalme ambazo sio rahisi kuzielewa, na wakati mwingine haujapata neema ya kujua hiki kitu ambacho nakizungumza, lakini Roho Mtakatifu ameruhusu kwa majira haya na kwa wakati huu tuweze kuelewa hiki kitu. Una kitu ndani yako ambacho shetani sasa amekifunika ili usijitambue, lakini pia wakati mwingine anakitumia. Na ndio maana utajikuta kuna watu ni watu potential sana makazini, yani wana umuhimu mkubwa sana kazini, yani akiwepo kazini kuna vitu vinaenda, kuna mambo yanaenda, kuna fedha inaingia, yani kuna mikataba inasainiwa, yani kuna vitu vina flow vizuri sana, lakini asipokuwepo kunakuwa kuna mikwamo, kuna changamoto zinaendelea. Lakini huyu mtu huwezi amini, ofisi hata haimjali, lakini inajua ana nini. Kwa hiyo inamtengenezea tu mazingira ya kumbakisha pale. Ni kama wanakuwa kama wanaonyesha wanakujali, lakini hawakuzingatii kiukweli, kwa sababu maisha yako hayaendelei, unaendelea kubaki na hali ya uhitaji pale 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 pale. Na ndio kitu ambacho watu wengi sana wanakifanya, yani wanakutengenezea mazingira ya kuendelea kubaki na uhitaji ili leo usifanikiwe kiasi kwamba kesho usije tena. Wanakutengenezea mazingira ya kukuridhisha Leo, lakini pia kesho uwe na sababu ya kurudi tena, ili uje utafute kwa ajili ya kesho kutwa, na kesho kutwa utafute kwa ajili ya wiki ijayo. Kwa hiyo utajikuta unazunguka kwenye huo mzunguko tu wa mahangaiko, wa shida, kwa sababu adui amekamata kile kitu chako, ile zawadi yako, kile kipaji na kipawa ambacho Mungu aliweka ndani yako, na anaanza kukitumia tofauti. Watu wengi wana struggle, watu wengi sana wana struggle sasa hivi kwa sababu adui amefunika na amepoteza kile kitu ambacho mtu alikuwa nacho na kilikuwa kina uwezo mkubwa sana wa kumnufaisha na kumtajirisha. Hiko ndo kitu ambacho hata Biblia imezungumza, inasema ukigeuza kipawa chako, kipaji chako kikigeuza tu kinakuwa ni faida kubwa sana, ni moja kati ya biashara kubwa sana, ni kitu ambacho kitakuketisha pamoja na wakuu, ni kitu ambacho kitakupa heshima. Lakini kwa bahati mbaya ni ngumu sana kujua nini Mungu ameweka kwenye maisha yako kama hauko connected na Mungu, kama hauko connected na Mungu. Kwa hiyo Ijumaa hii kwanza tutatengeneza connection zetu na Mungu. Watu wengi sana tumejikuta hatuna connection na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maisha yamekuwa busy sana, yanatu keep busy. Yani sisi tuko resi na maisha, hatuna muda wa kumtafuta Mungu, hatuna muda wa kukaa vizuri na Mungu, hatuna muda wa kumuomba Mungu, hatuna muda wa kutafakari neno la Mungu. So we are so busy. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Sasa hiki kitu kimefanya hata mahusiano yetu na Mungu yasiwe mazuri. Kwa hiyo ni ngumu sana kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, ni ngumu sana kujua kitu ambacho Mungu ameinvest ndani yako ambacho kina uwezo wa kukutajirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijumaa hii Roho Mtakatifu yupo kazini, anakwenda kutambulisha mtu mmoja baada ya mwingine kwamba wewe ni mtu fulani. Walikuwa wanakuita tu mfanyakazi, lakini wewe ni bosi. Yaani hiki ni kitu ambacho nitakuja kukusomea pia, nadhani wakati tunaendelea kujifunza nitakusomea habari za Gideoni, vile ambavyo alikuwa anajichukulia, anajidharau, na ni kutokana tu na mazingira yake, kutokana na familia yake, kutokana na taifa lake, vile ambavyo alikuwa anachukuliwa, akajiona hivyo, anasema sisi ni wanyonge, hatufai, sisi ni watu wa kawaida sana. Lakini anakuja malaika wa Bwana anamwambia, ewe shujaa Gideoni, ewe shujaa. Maanake ni kwamba mbingu inavyokutazama ni tofauti na wewe unavyojitazama. Leo hii watu wanajitazama wao ni wa kufanya tu biashara ndogo ndogo, lakini mbingu inakuona wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Huwezi kuelewa ninachokizungumza kwa sababu hata hiyo karama yako adui ameificha. Kuna watu leo hii wanajiona ni wafanyakazi tu, wao wakitoka kwenye ofisi hii wanaanza kuapply wakaajiriwe kwingine, ni wanahangaika na ajira ambazo hata haziwafikishi popote. Lakini mbingu ikiwatazama inaona wao ndo wamiliki wa makampuni, wao ndo wanapaswa kuajiri watu wengine. Huwezi kunielewa kwa sababu kipaji chako na kipawa chako adui amekifunika. Kuna watu leo hii ni watumishi wakubwa sana. Nazungumza na watu wengi wanasema mimi mtumishi, naota sana, naombea watu, mara naota sijui napaa, nafanya nini, nasaidia watu wanapona, nasuluhisha watu, kuna hiki nakifanya. Yani kuna vitu wanaviota wanajaribu. Mungu anapambana sana kukuonyesha wewe ni nani, lakini inakuwa bado ni ngumu kwa sababu haujampa Mungu nafasi ya kutosha ili aendelee kuzungumza kwenye maisha yako. Ni ngumu sana. Adui ameiba vitu vingi sana kwenye maisha yako na umejikuta haujitambui. Wewe ndo wa kwenda kushoto, wewe ndo wa kwenda kulia, wewe ndo wa kubaki hapo ulipo, hujui kesho yako itakuwaje, haujui hatima ya maisha yako, kusudi lako hapa duniani haulijui. Yote ni kwa sababu uko mbali na Mungu. Ijumaa hii mtu wa Mungu, nimekuja tu na hili tangazo, nitaendelea kukufundisha zaidi, lakini Ijumaa hii kwanza kabisa tunaenda kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Kivipi? Nitakuelewesha. Kivipi? Nitakuelewesha. Tunaenda kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, manake ni kwamba tunaenda kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Tunaenda kuanza na Mungu upya. Haijalishi hata kama upo kwenye hiyo kazi ambayo inakudharau, lakini as long as tunaenda kumtanguliza Mungu, sasa Mungu ndo anaenda kukutambulisha wewe ni nani mbele ya watu ambao walikuwa wanakudharau, kwa sababu anakwenda kuonyesha kile kibali cha kwako, anakwenda kukidhihirisha kile kibali cha kwako mbele ya watu ambao walikuwa wanakuchukulia poa, mbele ya watu ambao walikuwa wanasema hautaolewa, kwamba watu wanasema wewe utazalia tu nyumbani, utaendelea tu kuwa single mother, utabaki na watoto hapo hapo. Lakini kumbe kuna muujiza mwingine ambao Mungu anautengeneza mahali, na adui tu amekuwa akifanya namna ya kuchelewesha, lakini sasa hayo majira yameisha, hayo majira yameisha. Natamani sana uendelee kualika watu, kwa sababu Ijumaa hii itakuwa ni Ijumaa ya utambulisho, utambulisho wa kibali chako ambacho adui alikificha na ukajikuta haujijui wewe ni nani. Unaendelea kustruggle na kuhangaika na kutumia nguvu kubwa sana kwenye haya maisha, na wakati kuna namna ambavyo unaweza ukatumia kipawa na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako na ukafanikiwa kabisa. Leo hii utazungumza, utaona watu wachache wanafanikiwa kwenye maisha yao. Unaona mbona wao wanafanikiwa simple sana. Huyu anafanikiwa tu kwa sababu tu anafanya hiki, huyu tu kwa sababu ya hiki, mbona anafanya kiurahisi lakini mimi nahangaika? Ni kwa sababu shetani ameiba hicho kitu. Sasa tunakwenda kukirudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jiandae mtu wa Mungu. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ijumaa hii mfungo wa masaa 24 na tunakwenda kumuita Mungu. Tutaanza live yetu saa 6 kamili za usiku. Endelea kualika watu, lakini pia hata wewe jiandae vizuri, kwa sababu kile kitu ambacho ulikuwa haukijui ndani yako Mungu anakwenda kukitambulisha na maisha yako anakwenda kubadilika rasmi. Unanielewa ninachokizungumza? Naendelea kualika wale wote ambao wanawiwa ndani ya mioyo yao kwamba washiriki katika kuchangia vifaa vya live streaming, kwa sababu tumeendelea kufanya live za audio. Tunatamani sasa tuanze kuonana, tunatamani tuanze kuombeana hivi na kuona kama ukijisikia wewe unaniona mimi naomba na kufundisha neno La Mungu inakuwa live kabisa. So mahitaji bado ni mengi tunahitaji. Kama una kifaa itakuwa ni vizuri ukitupatia ama kwenda kununua, lakini pia kama una fedha unaweza ukaituma kwa namba ambazo zinapatikana hapo chini, unaweza ukazitazama, na Mungu wa mbinguni hata nyamaza kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikutakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom.
Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe,